Ndugu zangu, nimemisi leo kula ugali wa muhogo na kisamvu.
Kama ulikuwa akilini mwangu vile. Mimi mwenyewe nimemisi ugali wa muhogo, pembeni visamaki vyako, vingonda vyako. Aka unakuwa safi, unaburudika.
Ugali wa muhogo kila siku mnafikiria ugali. Mimi hata sifikiri.
Sasa ugali wa muhogo si mzuri ah?
Mimi nimeanza darasa la kwanza mpaka la pili ugali wa muhogo tu, si bora tubadilishe tu.
Si umekukuza kwanza?
Mimi najua labda ataleta story yo tupike ndizi nyama, pilau nyama. Story za ugali wa muhogo umeacha kijijini ugali wa muhogo leo tena ule ugali wa muhogo.
Wewe hapo una maisha ya kula ndizi nyama?
Sasa kwani shemeji si yupo? Shemeji si anafanya kazi eh?
Shemeji huyo mwenyewe akitoka kirudi hana hata shilingi mfukoni. Anasema ndugu zangu mmezidi. Kila kukicha ndugu zangu mnakuja kutoka kijijini.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Yaani wewe kumbe umetoka ndani haraka haraka umekuja kuongea na wapuuzi hao.
Upuuzi gani?
Sasa mnajadili tu mambo ya misosi, mara mnakula ugali wa muhogo, sijui mara ugali. Kwa nini hoteli?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tuongee nini?
Ongeeni vitu vya msingi, kuna michezo, kuna vitu mbalimbali, hata mkae mjadili.
Michezo gani? Si watoto?
Ah, kuna michezo mfuatilia hata mipira, kila nyinyi kila saa mnaongea vitu vya kula. Mimi mnanichefua, mnajua nyinyi.
Sasa ndo maisha yetu.
Mnanichefua mke wangu.
Ndo maisha yetu, sasa tuzungumze nini?
Umekaa na vidume vizima hapa vinashindwa kwenda kufanya shughuli zao.
Wewe umekuwa mchoyo. Huo uchoyo umeanza.
Ese.
Unajua siku nyingi kaka, unajua hatujaonana mwana.
Naona mmekaa mnajadili nini hapo mnajenga.
Karibu watu
Wasema vipi shemeji?
Karibu bwana. Mimi juzi niliondoka nyumbani.
Eh.
Ah, nilikuwa nataka kucheki kwa simu kama nenda kwa shemeji sema ni
Huyu ni rafiki yenu?
Hapana, ndugu yetu.
Blaza tena.
Dada, nilikumisi.
Hata mimi nimekuja kitambo.
Ni nani, ni ndugu yenu?
Shemeji, mimi bwana ni shemeji yangu, shemeji umenisahau. Mwaka jana sijui mwaka juzi nimefika na umenisahau jamani. Kwenye harusi tulichungulika wote. Shemeji yangu na wewe acha masiara. Ah, shemeji yangu na wewe. Ah.
Kwenye harusi ya sister kule, usi ulikuja nyumbani.
Sikilizeni. Sikilizeni. Huyu nataka kuniambia ni mzigo mwingine.
Sio mzigo, kasema kaka yako mwingine.
Badala ya huyu tena huyu ana mwaka na mwanzo tulikuwa tunakula unga robo, tunakula asubuhi mpaka jioni. Cheki sasa hivi imeongezeka hii mifugo, tunakula karibia kilo 4 nzima.
Kwani alipotoka huko kijijini hamna chakula?
Kuna chakula lakini hapa sio senta ya chakula. Kila ninapokuja ni chakula chakula. Mimi natoa kodi ya meza mara tatu kwa siku. Eh? Huyo kaka kanenepea na minyama koa. Eh? Kuli mwembamba, kumwenepa namna hiyo.
Na dada, niko kijijini bwana.
Bea kaka.
Ile duka ile kijenge changu kile, si unakijua eh?
Ndio.
Eh, nimefilisika. Nikaona hapa hamna sehemu ya kwenda. Da, mimi ndio nitaishi naye kwa dada, nikienda mimi nakula ninachokitaka kwa dada.
Ndio.
Eh.
Afuje wakati nakuja mimi nikutafuta kwenye simu ujue simu yako iko haipatikani. Simu yako iko wapi?
Kuna
Au wewe umebadilisha namba?
Mdogo wangu na muda mwingi anazidi pia simu. Hebu shika simu na wewe.
Wangu acha roho mbaya. Hawa wadogo zangu mimi.
Hiyo yako nakupa.
Asante kaka.
Sikilizeni. Sikilizeni kwa kitu kimoja. Sikilizeni. Hapa tumboni yatamiponza hapo, sawa? Huyu kaja ana mwezi wa 4 yuko hapa. Kama kaja kujitazamia, sawa? Huyu naye kaja huko amesema sio amekuja sio pata mchumba sio anamsikilizia huko kuda ana mwaka sasa. Huyu ndio usiseme. Tumekaa naye hapa kama houseboy. Sawa? Leo hii naona kidume kingine hichi tena kinazungumzia mambo ya chakula. Sawa? Kwa hiyo sasa sikilizeni.
Hebu kwanza.
Kitu kimoja.
Unasema nini?
Eh.
Nataka unisikilize kimakini.
Yaani wewe bwana wewe hapo umepotea.
Dada.
Ndio kaka.
Hapo umepotea.
Na wewe ndugu yangu, wewe ni mkubwa baadaye ya wewe.
Niambie brother. Niambie brother.
Unaelewa? Na wewe? Inamaanisha ni maisha gani ambayo mnaishi? Ni maisha gani ambayo mnaishi? Haya ndio maisha yenu ya kila siku.
Hapana, mimi nimekuja juzi hapa. Sister kuna hela niongezea kidogo ili niende garage unajua. Kwa hiyo ndo najisikilizia hapa ile kishatiki mimi niende. Nifanye umeona.
Inamaanisha swala la kula. Yaani shemeji wewe una mind sana mambo ya kula, kuacha mwanamke ndio awe na roho mbaya kuhusu mambo ya kula. Mwanaume mimi ninachojua kazi yake ni kutafuta kuleta nyumbani. Umeelewa? Sasa wewe unakuja anakuja lakini unaanza kuongea wewe ni maneno ambayo inabidi wanawake ndio wanakuwa na roho mbaya za design hii.
Wewe ni mtu wa aina gani ambaye unakataa shemeji?
Wewe usinifundishe maisha. Mimi katika nyumba yangu hii, sawa? Sitaki waje ndugu wa mke. Ndugu wa mke ni wa roho. Sawa? Nyinyi mashemeji mnazingua.
Hivi ndio shemeji? Kauli gani unazoongeza?
Wewe usinyoshe kidole kwangu hapa wewe.
Kauli za kichoyo kichoyo huwa wanaongea wanawake. Wanawake ndio wanakuwa na roho mbaya. Alafu wewe sikiliza.
Wewe usiite wewe, mimi nyumbani kwangu hapa, usiite wewe.
Umeelewa? Kauli kama hizo wanaongea mwanamke.
Sasa ongea nani?
Mwanaume hutakiwi kuwa na kauli za kichoyo namna hiyo. Umeelewa? Yaani mwanaume kabisa unakuwa mchoyo, wewe kazi yako ni kwenda kutafuta, umeelewa? Unaenda nyumbani, anakula nani sijui inakuaje, wewe hiyo sio kazi yako. Umeelewa? Alafu uchoyo siku zote wanakuwa wanawake, lakini wanawake wana roho nzuri, wewe unakuwa na roho mbaya, mwanaume unakuwa na roho mbaya namna hiyo.
Kijana wewe. Kijana.
Sasa sikiliza. Hapa atoki mtu.
Na nakwambia hivi, hapa mtaondoka nyinyi au niondoke mimi. Sawa? Tutashindana. Mtaondoka nyinyi au niondoke mimi. Mimi nimechoka kulisha, yaani mifugo nimechoka kulisha.
Bila shaka hiyo nyumba mmepanga, sio?
Wewe akuhusu.
Ndio kaka.
Si mmepanga hiyo nyumba?
Ndio.
Sasa kama mmepanga hiyo nyumba, hapo utatoka na taulo lako. Utatuacha sisi.
Hivyo hivyo kaka.
Umeelewa?
Hivyo kaka, si mtaona sasa. Kama mimi nitatoka.
Ndio ninachokuambia hivyo.
Yaani mimi mtaona.
Wewe unatoka na taulo lako, hapo zile nguo ambazo za shemeji yenu zilivyo atoki na nguo, nyinyi mtagawana, sawa? Mimi sina shida nazo.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa kaka. Sawa.
Mtagawana zile nguo.
Kama nenepa tu kama mbuzi bwana hapo.
Wewe hapo unaondoka. Wewe sikiliza, acha jeuri.
Sasa mbuzi binadamu.
Wewe.
Umeelewa?
Wewe.
Nitakuwa ni cha bora uondoke mjinga wewe.
Wewe kijana, wewe.
Wewe mwanangu, wewe ni wewe.
Wewe kijana wewe. Wewe.
Nitakuwa. Wewe njoo nisemi.
Sema nimechoka bwana.
Wewe wewe unaondoka wenyewe wapi?
Wewe.
Mke wangu. Sikilizeni, umesikia?
Ndio kaka.
Yule alikuwa anijui vizuri nini? Mimi naitwa Fighter. Alafu sio kama nimekuja hapa. Mimi nimekuja na leo sijui ile duka limefilisika. Niliona tu kauli zake nilisikia kutoka niko nje. Nilisimama kama sikiliza. Na ndio nikasema wao nimefilisika. Ile aliyokuwa na mimi nimefuata kula. Umeelewa? Taarifa zake nilishazipata tokea kitambo. Umeelewa? Hawezi kutusumbua sisi. Umeelewa? Dada, huwezi kunyanyasika kama nipo mimi. Yeye mashemeji wa design hii uwage na wapoteza mapema sana. Na yule akileta jeuri. Umeelewa? Sasa sikiliza, itanifanya nimeondoka. Akileta habari za kurudi siku nyingine, nakuja na muua.
Hapo anakuwa kaenda kwa mjumbe hapo. Mimi namjua yule.
Hapana kitu kama hicho. Sasa bana.
Kaenda kwa mjumbe kwa wewe utaona atakuja na
Sasa cha kufanya hapa, mnaelewa?
Ndio.
Wanda andaa kama kuna chochote usiogope. Andaa nini tu hapa chakula. Najua ni hata nini amjala. Kwa roho mbaya hizi nini mna njaa nini? Umeelewa?
ya
Waandae chakula hapa hapa kuna kiasi kidogo hapa. Mimi napenda sana kachumbari, shilingi 3000 kwa ajili ya kachumbari, sawa?
Ndio.
Haya andaeni chakula hapo. Mimi kuna rafiki yangu namuona nimemwacha huko nyuma.
haina nama black.
Haya poa.
Baridi black.
Haya.